إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu Waislamu, sote twafahamu na twajua kwamba sisi tulikuwa katika madrasa na bado tuko mwishoni katika madrasa hiyo, madrasa ambayo ya kulea nafsi zetu, madrasa ambayo ya kukuza imani zetu, nayo ni madrasatu Ramadhania, ni madrasa ya Ramadhani. Kwa hiyo ni busara na ni vyema sana yale mafunzo ambayo mtu alikuwa ameyapata katika mwezi wa Ramadhani, anatakikana kwamba awe ni mwenye kuendelea nayo, kwa sababu Ramadhani hivi sasa imekuwa ni yenye kutoa mgongo, imekuwa ni mudbiratan, imekuwa ni yenye kutoa mgongo wa Shawali mukbilatan, na Shawali imekuwa ni yenye kuja. Kwa hiyo mtu anatakikana kwamba yeye yale ambayo alikuwa ameyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani awe ni mwenye kuendelea nayo. Falaisa min sifati almuslimin, wala si katika sifa za waumini, wala si katika sifa za Waislamu wa kweli, an yatruku ta'ata aljabbar ma ghurubi shamsi Ramadhan, si katika sifa za Waislamu wa kweli kuacha wao jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu na mwenye ujabari, pamoja na kuzama lile jua la Ramadhani, maana yake pamoja na kumalizika mwezi wa Ramadhani, kwamba yeye alipoingia mwezi wa Ramadhani huyu Muislamu alionekana kwamba ni mwenye kufanya utiifu, lakini baada ya kumalizika tu mwezi wa Ramadhani, yeye jambo la utiifu analiacha, anakuwa mbali nalo. Kama ni daftari basi analifunga tena, inakuwa basi jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Bali almu'minuna as-sadiquna baada Ramadhan, bali waumini wa kweli, waumini wa kweli tena ambao walikuwa wanajielekeza Allah subhanahu wa ta'ala katika baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, ala wajalin wa shafaqatin wa khawfin, wao huwa katika hofu ambayo ilikuwa kubwa sana, min an turfa a'maluhum as-saliha fala tuqbalu, wanakuwa na hofu waumini wa kweli kutokana na jambo la kunyanyuliwa matendo yao, ikisha ikawa wao si wenye kukubaliwa yale matendo yao. Fahum yarjuna Allah subhanahu wa ta'ala, waumini wa kweli wao huwa wanamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, wayaduunahu wayasalunahu laylan wa nahara sabahan wa masaa. Waumini wa kweli huwa wanamuita Allah, huwa wanamuomba Allah asubuhi na jioni, usiku na mchana, huwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala a'malahum, Allah Awakubalie yale matendo yao ambao walikuwa wameyafanya wao walipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Wakitoka katika mwezi wa Ramadhani huwa wanashikamana na jambo la kumwomba Allah awakubalie yale ambayo wao walikuwa wameyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Walaqad kana salafu salih, kwa hakika walikuwa wale wema ambao walikuwa wametangulia, yajitahiduna, wao walikuwa wakijitahidi sana katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, fi ikmali al-amali, katika kukamilisha yale matendo. Kila kipindi kinapokuwa kinayoyoma, kila kipindi ambapo kinapokuwa ni chenye kutoweka, kila msimu katika misimu ya khairati, pale ambapo inapokuwa iko mwishoni inamalizika, wao walikuwa bidii yao ni kubwa sana, wanaongeza juhudi, wanafanya bidii ya hali ya juu fi ikmali al-amali, katika kuyakamilisha yale matendo, wa itmamihi wa itqanihi, na katika kuyatimiza yale matendo, kadhalika vile vile katika kuhakikisha wanayafanya vizuri yale matendo katika hali ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walikuwa na ihtimamu iliyokuwa kubwa sana, na walikuwa na juhudi ambayo ilikuwa kubwa sana, na wanapomaliza mwezi wa Ramadhani, wanapomaliza msimu miongoni mwa misimu ya kheri, wayahtamuna, wao walikuwa wanatilia ihtimamu iliyokuwa kubwa sana fi kabulihi, katika jambo la kuhakikisha yale matendo yao yanakuwa ni yenye kukubaliwa. Wayakhafuna min raddihi, na huwa wanahofu kutokana na kukataliwa yale matendo yao. Rawa al-Imamu Tirmidhi wa ghayruhu, amesimulia al-Imamu Tirmidhi wa ghayruhu na wengineo, min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kutokana na hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, qalat sa'alat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam an hadhihi al-ayati, kuhusiana na aya hii, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Akamuuliza Aisha, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, nakuuliza swali mimi kuhusiana na aya hii, walladhina yutuna ma atau, na wale ambao wanayatoa yale ambayo walikuwa wameyatoa, au katika tafsiri nyingine, na wale ambao wanayafanya yale ambayo walikuwa wameyafanya katika mambo ya khairati. Wa qulubuhum wajilatun, na hali ya kwa nyoyo zao zina hofu ya hali ya juu kabisa, annahum ila rabbihim raji'un, ya kwamba wao kwa Mola wao watakuwa ni wenye kurejea. Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume, ahum yashrabuna alkhamra wa yasriquna wa yakhafuna Allah azza wa jalla, ewe Mtume wa Allah, kwamba hawa Allah aliwataja katika aya hii ndio wale ambao wao huwa wanakunywa ulevi, huwa wanaiba, huwa wanafanya haya na yale katika mambo ya kumkera Allah azza wa jalla, wa yakhafuna Allah azza wa jalla, kisha eti wao wanajitia wana hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Hawa ndio ambao walokusudiwa katika aya hii ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, la ya ibnata Siddiqi, akamwambia hapana, ewe mtoto wa Siddiqi. Wa fi riwayatin la ya binti Abi Bakar Siddiqi, hapana ewe mtoto wa Abu Bakar Siddiqi, bali wanokusudiwa hapo humu alladhina yasumuna, wanokusudiwa katika aya hiyo ni wale ambao wanaofunga wao inapokuja Ramadhani, wao huwa wanafunga, wayusalluna watasaddaqun, na vile vile huwa wao wanaswali, kadhalika vile vile wanatoa sadaka, wayakhafuna Allah alla yataqabbala minhum, na wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutokuwakubalia yale matendo yao. Wao huwa wana hofu isijekuwa matendo yangu mimi hayajakubaliwa, isijekuwa kadha nimefanya hichi lakini kikawa kimepotea bure. Huwa wana hofu ya hali ya juu. Hao ndio ambao wanakusudiwa hapo. Allah akamalizia maneno akasema, ulaika yusari'una fil khairati, hao ndio ambao wenye kukimbilia katika mambo ya Khairati, wa hum laha sabiqun, na wao katika hayo mambo ya khairati wao ni wenye kutangulia. Hawakubali kabisa katika mambo ya kheri, hawakubali kabisa katika mambo mazuri, hawakubali kabisa katika kusimamisha sala tano kwa jamaa, hawakubali kabisa katika kuzitengeneza zile funga zao vizuri, hawakubali kabisa. Alimbali katika kila jambo wao wakawa nyuma, hawakubali kabisa kuonekana kwamba wako nyuma katika mambo ya khairati. Wa hum laha sabiqun, na wao katika mambo ya khairati wanakuwa wametangulia, wako mbele, tena katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imekwisha kutoweka, zimebakia ni siku chache, kama zinahesabika basi ni siku mbili kwa moja, kwa maana siku nyingi sana tumekwisha kuzimaliza. Nini ambacho kinachotakikana? Madha baada Ramadhan, ni kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya mwezi wa Ramadhani? Baada ya mwezi wa Ramadhani, jambo la mwanzo kabisa, mtu awe na hofu kutokana na matendo yake, isijekuwa yeye alitumia siku 30 au siku 29, lakini ikapelekea siku zote zile ambazo alizokuwa yeye ameswali, siku zote zile ambazo alikuwa yeye akifunga, siku zote zile ambazo alizokuwa yeye amekaa akawa anasoma Qur'ani, amekaa akawa analeta adhkari, akawa yeye amekuwa ni mtu wa mbele katika jambo la kutoa sadaka, zikawa siku zile si zenye kukubaliwa, zikawa siku zile si yenye kukubaliwa yale ambayo aliyokuwa ameyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtu akiwa katika hali kama hii, basi fahamu mtu huyo anakuwa siku zote ni mwenye kuendelea kuyafanya yaliokuwa mema, anakuwa siku zote ni mwenye kufanya juhudi ya hali ya juu, kwa sababu anaona bado mimi sijafanya matendo bado kabisa, na haya niliyofanya sina uhakika kabisa kama imekubaliwa au hayakubaliwa, na ana hofu kubwa sana kwamba matendo yake yasijekuwa hayajakubaliwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Ali ibn Abi Talib ana maneno mazuri sana. Alisema siku moja kuambia matabiina, akawaambia kunu liqabuli al-amali, kuweni nyinyi katika jambo la kukubaliwa maneno, ashadda ihtimaman min al-amali, kuweni na hali ya juu, kuweni na ihtimamu ya hali ya juu katika kushughulikia jambo la kufanya matendo, ukahakikisha matendo hayo yanakubaliwa, isiwe ni mujarradi tu wa kufanya matendo akesha ikawa wewe jambo la kukubaliwa matendo yako halimo katika fikra yako, halimo katika akili yako, kwamba je, vipi haya matendo yangu ambayo mimi ninayofanya Allah yanamridhisha, yanampendezesha, anayakubali au hayakubali? Ikiwa halipo jambo hilo, wewe siku zote utakuwa unafanya matendo, lakini utakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pabaya. Kwa hiyo akawaambia kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amali, kuweni katika jambo la kukubaliwa matendo, kuweni na jambo ambalo lilokuwa kubwa sana katika kulitilia umuhimu, katika kulishughulikia hilo, kuliko hata kule kutenda matendo. Wewe ukishakutenda matendo, basi yachunge matendo yako, usije ukamwasi Allah. Yachunge matendo yako, usije ukasema kile kifungo sasa cha Ramadhani kimetoweka. Alam tasma qaula Allahi tabaraka wa taala, kwani hamkusikia tamko la Allah tabaraka wa taala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika si vinginevyo, uhakika wa jambo Allah anawakubalia wale ambao wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo ambao anawakubalia matendo. Na Allah ameifaradhisha Ramadhani watu wafunge, lengo wafikie hapo katika wenye kumcha Allah, kama Allah alivyosema kutiba alaikumus siyamu, pamefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliopita kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika wale ambao Allah anawakubalia matendo katika waja wake ni wale ambao wenye kumcha Allah, wenye hofu ya kumwogopa Allah kutokana na adhabu zake, na akawa na bidii ya hali ya juu ya kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa Ta'ala wakati watakapokuwa pamoja na watu, na vile vile wakati watakapokuwa wako faragha, wao huwa wanamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hali ya salafi salihi alladhi yataamalu ahwala salafi salihi, yule ambaye atakayezingatia hali za wema ambao walikuwa wametangulia na yale ambayo wao walikuwa wameyafanya, na katika hali tofauti tofauti ambazo walizokuwa wako nazo, la yara quluban wajilatan wa ayunan bakiyatan, basi ataziona nyoyo zao hawa salafi saleh zilikuwa na hofu iliyokuwa kubwa sana. Kadhalika vile vile wao wakizingatia hali za salafi ambao walikuwa wamepita mbele, walikuwa wamepita nyuma huko, wataona kwamba nyoyo zao zilikuwa zina machozi, zinabubujikwa na machozi kwa hofu ambayo wao walikuwa wako nayo. Walaqad baka Amir ibn Abdullah, na kwa hakika siku moja alilia Amir ibn Abdullah hina hadharatuhu alwafatu, pale ambapo yalipomhudhurikia mauti. Faqila lahu, baada ya watu kumuona analia Amir na wapo pale wamehudhuria katika sakrati mauti yake, wakasemwa kuulizwa yeye Amir, ma yubkika, kitu gani kinachokuliza wewe? Waqad kunta wa kunta, na wewe ulikuwa na ulikuwa. Wakamhesabia mema yake ambayo alikuwa ameyafanya. Wewe umefanya kadha, wewe umefanya kadha, wewe umefanya kadha, nini sasa kinachokuuliza wewe? Baada ya hutuba ya pili, eka usikivu wako makini, ujue nini ambacho kilichokuwa kimemliza. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amir ibn Abdullah alionekana akilia wakati yupo katika sakratil maut. Akaulizwa, ma yubkika, kitu gani kinakuliza wewe? Wakad kunta wa kunta, na wewe ulikuwa na ukawa, kwa maana uliyafanya haya na yale katika mambo ambayo yalikuwa mazuri. Fayaqulu, yeye akawa anasema, inni la asma'u Allah azza wa jalla yaqul, mimi namsikia Allah azza wa jalla akisema hivi sasa, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Allah anawakubalia matendo ni wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sijui hali yangu itakuwaje nikifika mbele yake Allah, sijui hali yangu itakuwaje, sijui matendo yangu yako katika hali gani. Ndicho ambacho kinachoniliza. Je, nimefikia katika ile level ya takwa au sijafikia? Kwa sababu Allah yeye anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika si vinginevyo Allah anawakubalia matendo ni wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Abu Darda radhiyallahu anhu, la an astayqana, wallahi mimi kuwa na yaqini anna Allah azza wa jalla taqabbala minni salatan wahidatan, kwamba mimi lau kwamba ningelipata yaqini, nikawa na yaqini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekubali kutoka kwangu mimi swala moja tu, ahabbu ilayya min ad-dunya wama fiha, basi jambo hilo linapendeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na kila ambacho kilichomo ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno ni ya sahaba ambaye yeye alikuwa ni mtendaji sana katika matendo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tizama hofu yao namna ilivyokuwa kubwa sana, kwa sababu Allah ameweka msingi, anawakubalia ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao walikuwa wakisema na nafsi zao, walikuwa wakijiona bado kabisa hawajafikia katika level ya takwa, walikuwa na hofu ya hali ya juu mpaka wamefika kuondoka duniani. Wao hali yao ilikuwa ni hii. Na huyu hapa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, dakhala ala Abdullah ibn Umar sailun yasaluhu, siku moja aliingia mtu mmoja kwa Abdullah ibn Umar, muombaji mmoja akawa anamuomba. Faqala libnihi, akasema kumwambia mwanawe, Atihi dinaran, e mwanangu we, na kuomba mpe dinari, chukua dinari sehemu fulani, mpatie huyu mwombaji, mpe, akesha ende zake. Faatahu, yule mtoto aliyetekeleza kama vile ambavyo alivyoagizwa na baba yake, akachukua dinari sehemu ambayo aliambiwa achukue na baba yake, akampa yule mtu, kisha akaondoka. Falamma nsarafa, zama alipoondoka yule mwombaji, faqala ibnuhu, akasema yule mtoto wake kumwambia baba yake ambaye ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, faqala lahu, akasema kumwambia yeye, taqabbala Allahu minka ya abatahu, Allah akubali kutoka kwako wewe e baba yangu hii sadaka yako ambayo uliokuwa umeitoa. Faqala radhiyallahu anhu, baada ya mtoto kuyasema maneno yale kumwambia baba yake ambaye ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar akasema, lau alimtu, lau kwamba mimi ningelijua, anna Allah azza wa jalla, ya kwamba Allah azza wa jalla taqabbala minni sajdatan wahidatan au sadaqata dirhami, lau kwamba ingelikuwa najua mimi kwamba Allah amekubali kutoka kwangu mimi ile sijida moja tu, au amekubali kutoka kwangu mimi kule kutoa kwangu sadaka dirham moja tu, lam yakun ghaibu ahabbu ilayya min almauti, basi singelikuwa mbali kwangu mimi katika jambo ambalo ingelikuwa linapendeza zaidi kuliko jambo la kufa. Lau kwamba ingelikuwa mimi ninajua Allah jalla jalaluhu amekubali sijida moja tu au amekubali sadaka ya dirham moja tu, basi mauti ingelikuwa yanapendeza zaidi kwangu mimi, kwa sababu tayari ingelikuwa ninajua kwamba nikifa na kwenda kukutana na Allah na amali ambayo tayari Allah amekwisha kuikubali. Lakini wapi, jambo hilo hakuna ambaye anolijua. Baadaye akamwambia mwanawe, akamwambia atadiri, unajua mwanangu, mimman yataqabbalu Allahu, ni nani ambaye Allah hukubali matendo yao? Akamsomea aya hii, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika wale ambao Allah anawakubalia matendo yao ni wale ambao wenye kumcha Allah. Sasa hebu nikuulizeni enyi ndugu zangu Waislamu, tangu muingie katika mwezi wa Ramadhani, tuulizane swali hili, tangu sisi tuingie katika mwezi wa Ramadhani mpaka hivi leo kwamba zimebakia siku 2 au siku 3, lengo la Ramadhani tumelipata sisi, lengo la takwa? Na je, sisi ni katika wale ambao Allah anatukubalia matendo yetu au vipi? Jawabu utapata kichwani mwako. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu sisi Ramadhani hii imeingia kwa malengo maalum, kwa jambo maalum ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka. Baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, kuna matendo ambayo waja wanatekana wayaendelee na wayafanye na wadumu nayo vile vile, wasiwe ni wenye kuyaacha mambo hayo. Lakini katika kukumbushia tu katika kile ambacho kinachotakikana baada ya Ramadhani ikishakumalizika tu, mwezi umesikia umeandama tu, basi ni jambo la ikhraju zakatul fitri, jambo la kutolewa zakatul fitri. Hili vile vile ni katika jambo ambalo lenye kukuza imani. Hili vile vile ni katika jambo ambalo lenye kukuza ile takwa ya mja na kuifanya kuwa ni madhubuti na kuifikisha katika kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa kabisa. Tena ni jambo ambalo lilokuwa la lazima mja ikiwa yeye ameweza kumiliki chakula chake cha siku ile na Allah akamruzuku ziada, basi anatakana ile ziada aitoe awape maskini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Abdullah ibn Umar, hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, Mtume Abdullah ibn Umar anasema amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi zakatil fitri wa fi riwayatin bi ikhraj zakatil fitri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kutolewa zakatul fitri kabla khuruji nasi ila salati, kabla ya kutoka watu kuelekea katika swala. Kadhalika Abdullah ibn Abbas anasema vile vile faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, amefaradhisha zaka ya fitri.
Tuhurata lisaim, hali ya kuwa ni kitoharisho kwa yule mfungaji. Kwa maana ukitoa zakatul fitri inakutoharisha na kila mapungufu, minallaghwi warafathi, kutokana na mapungufu ambayo ulikuwa umeyafanya katika funga yako na maneno ambayo yalikuwa sio mazuri uliyazungumza katika funga yako, basi inakutoharisha. Wa tu'mata lilmasakin, vile vile zakatul fitri ni chakula kwa yule ambaye alikuwa maskini au kwa wale ambao walikuwa maskini. Faman addaha qabla salati, akasema yule ambaye atakayetekeleza zaka hiyo kabla ya sala, fahiya zakatun maqbulatun, hiyo ni zaka ambayo ilikubaliwa. Waman addaha, na yule ambaye mwenye kutekeleza zaka hiyo baada sala, baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqati, basi hiyo ni sadaka miongoni mwa sadaka. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba zakatul fitri inafaa ikiwa leo ni mwezi 28, kwa wale wengine inafaa kuanza kutoa leo zakatul fitri mwezi 28, mwezi 29 na mwezi 30. Usisubirie mpaka labda ifike mwezi kuandama au asubuhi kabla ya kwenda kuswali Idi. Anza kutoa leo ikiwa leo mwezi 28, na ikiwa wewe ukuanza kufunga ule mwezi wa mwanzo, umeanza kufunga mwezi ambao hapa kwako wewe itakuwa 27, basi ikifika kesho anza kutoa zakatul fitri kama ambavyo wanavyosema maulama, wayajuzu ikhraju zakatul fitri, inajuzu kutoa zakatul fitri fi yawm, inajuzu kutoa zakatul fitri biyaumin au yaumaini kabla al-Eid, inajuzu kutoa zakatul fitri kabla kwa siku moja kabla au siku mbili kabla, li hadithi Abdullah ibn Umar, kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, yeye anasema Abdullah ibn Umar annahum kanu yu'tuna qabla al-fitri biyaumin au yaumaini, kwamba wao masahaba walikuwa wakitoa zakatul fitri kabla ya siku moja au siku mbili. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo zakatul fitri wewe itangulize mapema kwa mwezi 28, mwezi 22, mwezi 29 na mwezi 30, kama ambavyo alivyosema al-Alama Ibn Baz wakati alipokuwa akiitolea maelezo hadithi hii akasema, wayajuzu ikhraju zakatul fitri, inajuzu kutoa zakatul fitri fi yaumi thamini wal 20, katika siku ya mwezi 28, wa tasi wal 20, na vile vile inajuzu kutoa zakatul fitri katika mwezi 29, wa 30, na vile vile inajuzu kutoa zakatul fitri katika mwezi 30, wa lailatul Eid, na usiku wa Eid, wa sabahil Eid kabla salati, na asubuhi ya Eid kabla ya sala inajuzu kutoa ile zakatul fitri, lakini haijuzu kutoa pesa. Enyi ndugu zangu Waislamu, wengi wa watu huwa wanatoa pesa akaona kwamba kashatoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni chakula ambacho ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa amekijuzisha. Pesa wakati huo zilikuwepo, sio kwa maana zilikuwa zipo. Kinachotakikana wewe toa chakula na kisio chake ni kilo 2.5 au kilo 3. Mtafute maskini mpatie. Wengine wanaweza wakajenga shubha, inawezekana kwa pengine wewe ukawa umepeleka chakula na yule akapeleka chakula na yule akapeleka chakula. Sasa ikiwa kamepewa chakula mengi mpa pesa, si itakuwa ndio umemsaidia zaidi? La, wewe wajuaje kama kapewa chakula? Wewe unajuaje kama kapewa chakula? Wewe tekeleza ule wajibu ambao ulio juu yako. Akisha kupewa yule chakula na akapewa chakula chengine na akapewa chakula chengine, ana vyakula vingi, anaweza hata kilo nyingine akaziuza, kwa sababu ni miliki yake ambayo Allah amemmilikisha kutokana na wale ambao waliompa zakatul fitri. Lakini wewe tayari utakuwa ushatekeleza ule wajibu ambao wa zakatul fitri. Kwa ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumza siku ya leo yako mengi sana, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuukamilisha huu mwezi wa Ramadhani kwa kutenda zaidi na zaidi katika yale ambayo kwa ya khairati na kudumu na yale ambayo tulioanza nayo katika mwezi wa Ramadhani na kuendelea nayo baada ya mwezi wa Ramadhani. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma qul lana wala tuqul alayna, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'ana, wansurna wala tansur alayna. Allahumma taqabbal minna أعمالنا صالحة، اللهم تقبل منا أعمالا صالحة، اللهم تقبل منا قيامنا وصيامنا وقراءنا وأذكارنا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين آمين آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.